Tarehe 29 Mei, Mama Kanisa siku ya Mtakatifu Maksimini wa Trier, Askofu. Maksimini alizaliwa katika nchi ya Ufaransa karne ya tatu. Alikwenda kusomea ualimu mjini Trier nchini Ujerumani. Askofu wa Trier alikuwa Agris. Alimtambua Maksimini kuwa mtu wa Mungu, hivyo alitamani aishi naye. Siku moja alimwalika akaishi nyumbani kwake na baadaye akampa daraja la upadre. Agris alipofariki dunia, Maksimini aliteuliwa kurithi wadhifa wake kuwachunga watu wa Trier. Nyakati zile kulikuwa na waasi wengi wa imani ambao walikuwa wafuasi wa Ario. Viongozi wengi wa serikali walikuwa pia wafuasi wa Ario. Maksimini aliwapinga kwa ushupavu pasipo kuogopa maneno na madhulumu yao. Aliwaonyesha wazi uongo wao na alifanya juhudi zote ili apate kuwaondoa katika jimbo lake wasije wakaiharibu imani ya kondoo wake. Aliwapokea maaskofu wawili waliofukuzwa na wafuasi wa Ario katika majimbo yao, ambao walikuwa ni Askofu Atanasi, askofu wa jimbo la Alexandria, Misri, na wa pili alikuwa ni Askofu Paulo ambaye alikuwa ni askofu wa jimbo la Konstantinopoli, Uturuki. Aliwapa heshima kubwa maaskofu hawa, akajinyima baadhi ya mahitaji yake ili apate kuwahudumia vema. Maksimini aliaga dunia mnamo mwaka 346. Miujiza mingi ilitendeka kwenye kaburi lake kwa maombezi yake, na kila mwaka watu walienda kuomba hapo. Wengi walipata neema walioomba, huku wagonjwa wengi wakiponywa. Mama Kanisa anatukumbusha na kutufundisha kuwa Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda? Ndiyo Bwana anakupenda. Chunga kondoo zangu. Ndivyo ambavyo Simoni aliulizwa katika kitabu kile cha Yohane 21 mstari wa 16, na ndivyo ambavyo nasi twaulizwa. E Mtakatifu Maksimini wa Trier, askofu, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.